Kwingineko, askofu wa kanisa la AIC tawi la Elgeyo Marakwet David Kipsoi amesema kuwa kanisa lina wajibu wa kusaidia serikali kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya sawia na ugemaji na uuzaji wa pombe haramu. Akizungumza mjini Iten, Kipsoi amesema kuwa iwapo serikali itahusisha kanisa katika mipangilio ya nchi, basi watu wengi watabadilika na nchi itakuwa na utulivu na hata usalama.
Kando. Kando.
Mstari wa 23 kufikia 26. Ibrani kurgetab 11.
Your Excellency, kwa dakika chache.
Kama hii mambo ya pombe, ningependa kusema kanisa sisi ni agent mzuri sana. Ikiwa serikali watakubali kutumia kanisa, na waambieni ni agent mzuri sana. Sisi tukihubiri habari njema, tuhubirie mlevi, hata hatupeleki mlevi kwa rehabilitation. Haitaji hiyo gharama mingi serikali wanaweka kwa rehabilitation of addicted people. Sisi kanisa tuna dawa na tunawaomba ya kwamba serikali yetu waweze kutumia kanisa kwa agent ya kubadilisha dunia hii kwa mambo mengi, hata mambo ya amani, mambo ya uchinga, hii mambo ya FGM. Kanisa ndio tuna kazi hiyo, hiyo ni jukumu yetu. Kabla hujalaumu mkunywaji, kabla huja deal with the person who drinks, deal na brewer, kwa sababu hata serikali tuna makosa, kwa sababu tunakubalia vitu ambayo ni fake na tuna license vitu ambayo ni fake, alafu ikiwa watu tunaanza kulaumu watu.
Wabunge wawili wanaoegemea upande